Tunakushukuru kwa sababu ya kibali na neema ambayo umetupa ya kuwa katika nyua zako na ili tusikie sauti yako mchana wa leo. Naombea mtumishi wako anapoenda kutuhudumia, Bwana utamhudumia, utambariki na utatubariki kumpitia katika jina la Yesu. Asante kwa maana kila mmoja wetu atapokea mausia yako mchana wa leo na maisha yetu itapona. Kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen. Karibu sana.
Kichwa cha somo letu la leo nimekipatia mazoezi ya nidhamu. Niseme kwamba Mungu ni mwema katika maisha yangu, ameniokoa, nampenda kwa sababu yeye ni Mungu mwema katika maisha yangu, na nimeamua kuishi ndani yake ili nami nipate kufurahia wokovu kwa sababu yeye ni Mungu mwema. Tutasoma somo letu la kwanza katika kitabu cha Isaia 55. Nauliza anayeendesha katika kompyuta tufungulie 55. I'll read in Kiswahili. Na hapa ni mwito ambao tunauona mtumishi Prophet Isaia akiwatumia na akiwaandikia wana wa Israeli jinsi ambavyo walikuwa wameenda mbali na Mungu kwa sababu ya dhambi zao. Mungu akamtuma ili arudishe watoto wa Israeli kumkaribia Mungu tena, na akasema hivi: haya, kila anaye kiu njoni majini, naye asiye na fedha njoni mununue mkate, naam njoni mununue divai na maziwa bila fedha au bila dhamana. Bwana alimtuma mtumishi wake kuwarudisha wana wa Israeli warudi karibu na Bwana, kwa sababu tunajua kwamba wakati mtumishi huyu nabii alipochaguliwa na Mungu, wana wa Israeli walikuwa wametulia katika dhambi nyingi sana. Tangu wakati walipoondoka Misri wakiwa jangwani, wakavuka Yordani wakaingia pande ya Kanaani, walizidi kufanya dhambi, wakamkasirisha Mungu. Sasa Mungu akawa anawatumia watumishi wengi, manabii wengi, ili wawasihi warudi katika njia ya Mungu, na hawakurudi. Ikabidi Kristo naye atumwe akiwa mtoto wa Mungu wa kipekee aje ili naye aturudishe katika njia za Mungu. Ndipo tunaona kwamba katika Mathayo 11 mstari wa 28, nao ujumbe wa Kristo ukaingia akiwaambia watu, kunjeni nyinyi ambao mmebeba mizigo mizito, rudini kwa Baba na nitawapumzisha. Kristo akaleta ujumbe wa kutupumzisha. Kwa sababu gani? Kule kwa shetani kule tulikuwa tumebebeshwa mizigo mizito, tulikuwa na dhambi nyingi. Basi tukasikia mwito, tukasikia Injili, tukarudi nyumbani. Bwana asifiwe. Wakati tuliporudi nyumbani, Biblia inaonyesha kuna mambo kadhaa ambayo yanatendeka katika maisha yetu. Jambo la kwanza ni kusamehewa dhambi zetu. Tunakuwa kama hatukuwa tumetenda dhambi, kwa sababu damu ya Kristo inafaa, inatosha kabisa kutusafisha na kututengeneza tukawa kama watu ambao hawajafanya dhambi, tukawa watoto wa Mungu. Tena tukiwa kule jangwani, tulikuwa tuko na mizigo, tulikuwa na njaa, tumerudi nyumbani, dhambi tumesamehewa, sawa, lakini kwa sababu ya unyonge wetu, kwa sababu ya kutokula chakula cha kiroho, tulikuwa tunajua tu mambo ya ulimwengu na mambo ya shetani. Tumejikuta sasa tuko katika kanisa, Tumesamehewa, lakini tuko pale. Ndio Isaia akawaambia watoto wa Mungu, kujeni, mkiingia mnaitiwa karamu ya Mungu ili mpate kukula kile ambacho hamukuweza muda wote ambao mlikuwa mmepotea. Ndio Isaia akawaambia kujeni nyumbani. Sasa tunamkuta mtumishi wa Mungu Petro, naye akiwaandikia kanisa, akatuandikia katika kanisa, akawaambia Wakristo katika Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 2. Tuwekee hiyo maandiko ikiwezekana, tuweze kuyafuata vizuri, itakuwa rahisi kabisa kwa sababu hatuna nafasi kubwa. Sasa asante, asante ndugu yangu, asante. Petro naye akawaambia hivi, kama watoto wachanga waliozaliwa sasa yatamanini maziwa ya akili yasiyogoshiwa, ili kwa hayo mpate kuukilia wokovu, ili mpate kukua kwa kiroho, si ndio? Aha. Next verse. Na mstari wa huo unafuata uko na maneno unasema, ikiwa mumeonja ya kwamba Bwana ni mwema, ni mwenye fadhili. Mtoto akizaliwa katika hospitali tunamleta nyumbani na miaka mingapi? Miaka 3, miaka 4, huyo mtoto akufanyii kazi, akifanya anaharibu. Tulikuwa tumemtembelea kijana mwingine wetu wa kiroho, tukakuta jana ako na mtoto wa mwaka mmoja kamili. Sasa mtoto tulikuwa tumewekewa mkate pale tukule, kijana akaingia akarusha kofi sahani ikateremka ikaanguka ikakuwa mkate yetu ikaanguka pale. Huyo ni kijana, na ni kijana ya huyo kijana yetu, si ni kijana, hatukumpiga kumchapa, ni mtoto, si ndio? Watoto hufanya kazi hiyo. Sasa maisha ya kiroho, usipojifanya mtoto ili uweze kukunywa maziwa na ukamilishwe, ulainishwe, utaendelea na maisha ya aina hiyo ya utoto. Unateremsha sahani inaanguka na mikate. Watu wale ambao hawajakuwa kiroho na wanajaribu kutumikia Mungu wanakuta mambo mengine ya kiroho magumu ambayo yamefichwa na shetani, anawatumia kuhangaisha kanisa kwa sababu hawajui ukweli, hawajui tunakotoka na tunakoenda, safari ya ndani ya Ukristo. Ndio mtume akasema inabidi ikiwa umeokoka, jambo lingine la pili la kufanya ni kufanya nini? Kutamani maziwa. Usitamani kazi, hapana, utaharibu. Ujui kazi ya Mungu ni ya mbinguni, si ndio? Na wewe umekuwa jangwani hiyo miaka yote umekuwa huko, uijui hii kazi. Jambo la kwanza ni kukua katika kiroho. Bwana asifiwe sana. Ndio naye mtumishi Paulo akasema katika Timotheo wa pili kifungu cha 3 mstari wa 16 unasema hivi: kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho. Kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kwa kuwaonya watu makosa yao na kwa kuwaongoza, na kwa kuwaadibisha katika haki, kuadibisha, kupata adabu, si ndio? Kuna adabu zingine za Ukristo, adabu. Neno linatuadibisha. Aha, tuendelee ndugu yangu katika mstari wa huo mwingine. Ili sasa angalieni, na najua neno la Mungu ni zuri sana. Mungu alikwambia ufanye hivi, anakwambia ni kwa nini, si ndio? Haya, ni kwa nini? Ili mtu wa Mungu awe kamili, amekamilishwa apate kutenda kila tendo. Aha. Sasa ndio tunasema kwamba wewe mtoto wa Mungu kuja nyumbani Na kwa kipindi kifuatacho ni wakati wa kukunywa maziwa, ukae ukunywe maziwa, kwa sababu mbele kule tunakoenda iko kazi, lakini ni lazima tutayarishwe na neno la Mungu, lazima tuongozwe, lazima tukamilishwe, lazima tuonywe, lazima tuadabishwe, tuache tabia zingine ambazo tulikuwa tumezoea katika maisha ya ulimwengu. Ni neno la Mungu peke yake ambalo liko na uwezo wa kutuadabisha, kututayarisha ili tuwe kamili. Najua Mungu anataka afanyiwe kazi na watu wakamilifu. Wewe mwenyewe unajua kwamba ukienda kwa daktari uone cheti chake kiko pale, aseme wakati nilipokuwa shule kuna kosi ingine ambayo ilikuwa ngumu sana sana, ilikuwa inaitwa magonjwa ya Kiafrika. Unaona kuna magonjwa ya kizungu ya mahali penye baridi, kuna tropical diseases. Lakini nakwambia hilo somo lilikuwa ngumu, mimi niliamua sitalisoma hilo, lakini nilipita. Na umeenda umekaa kwa mstari tu, tuseme ni daktari mwenye uwazi, si ndio? Utafanya nini? Utatoroka, si ndio? Kumbe huyu daktari ajui hata magonjwa, si ndio? Aha. Au kwa sababu tunapeleka watoto wetu shule, usikia kwamba huyu mwalimu kuna subject moja hakufanya inaitwa kutengeneza materials za kufunza, teaching aids. Aseme mimi hiyo niliona ni ngumu sana, sikufanya. Akwambie hivi, mtoto utatoa, si ndio? Na kwa ikiwa katika ulimwengu tunajua ya kwamba lazima yule ambaye amehusika katika jambo lazima apitishwe hata na serikali kuu, si ndio? Apatiwe cheti cha kuonyesha kwamba amehitimu katika ile kazi yenyewe, anatazamiwa aifanye ili aitekeleze kwa njia kamili. Ikiwa sisi walimwengu tuko na masharti na kanuni zetu na kuna department ambazo zimepangwa na serikali ili hayo mambo yatekelezwe vizuri. Sasa mbona tunajileta katika kazi ya Mungu na tunataka kuifanya ikiwa hata ikiwa hatujasoma hii curriculum yote, ili tulainishwe ili tujue sheria yote ya Mungu. Sisemi kutoka hapa mchungaji, watu walisaini kazi. Ukiwa kuna wazee hapa hawajasoma Biblia yote, ingebidi tuwatoe kwanza, si ndio? Wakae chini, at least wasome curriculum yote lakini kwa sababu ya neema ya Mungu, si ndio? Kwa sababu neema ya Mungu ni kali, si ndio? Hata sisi tutaongeza neema, lakini ujue wewe, ujue kwa akili yako na kwa moyo wako ukubaliki, kwa sababu neno linasema usome kila andiko ambalo liko na pumzi ya Mungu ili uweze kuongozwa, uweze kuelekezwa, uweze kubadilishwa, uweze kuadabishwa, ili uwe mkamilifu katika kazi ya wewe. Ujue tumekupa muda kidogo, si ndio? Tuwapatie muda kidogo, ili kwa sababu Biblia inasema kibali cha Mungu hakiwezi kaondolewa, si ndio? Akiondolewi, hakiwezi kuondolewa. Lakini wewe unajua kwa moyo wako ya kwamba ni vizuri, itanifurahisha kuwa nikijua kwamba hata mimi najulikana nimesoma, si ndio? Basi mnajua vile inasema, si ndio? Basi ndugu zangu, Mungu atusaidie ili nasi tufanye yale ambayo Biblia ingependa tufanye. Tukisoma katika kitabu cha Timotheo ya kwanza inasema hivi, inatuambia tufanye mambo mazuri. Tuanze pale katika okay. Bali Hivi tuanze pale mbele kidogo ili tusikamanishe. Aha. Wakumbushe ndugu mambo haya, nawe utakuwa mtumishi mwema wa Kristo. Ukiwa utawakumbusha utakuwa mchungaji mwema. Aha. Na mzoefu wa maneno ya imani, na mafundisho mazuri yale yanayo uliyoyafuata, ile uliyofunzwa, si ndio? Na Paulo, yale unayojua na wewe uwapelekee watu wengine. Aha, tuendelee sasa. Bali hadithi za kizee zisizokuwa na dini uzikatae. Aha. Nawe ujizoeze kupata utauwa. Ningependa mshike ile neno ujizoeze, si ndio? Ufanye nini? Hapa bibi ya kwamba Mungu amfunze. Si ati wewe alafu ukae chini Mungu akufunze. Wewe mwenyewe upate kujizoeza. Manake mambo ya kiutauwa, mambo ya Kiukristo ni mambo ya mengine ni ya kujifunza, kuzoea. Na kuna mambo ambayo ni kipawa cha Roho Mtakatifu kama uponyaji au uchungaji. Huwezi kufanya haya mambo isipokubaliwa kutoka juu mbinguni. Na kuna mambo mengine hata hapa duniani lazima ukubaliwe na Mungu, lazima ukubaliwe jinsi ambavyo kama wewe utakuwa daktari upatiwe ubongo ambao unaweza kuchukua hiyo mambo. Ni mambo mengi. Lakini kuna mambo mengine tunahitaji hapa duniani kama kuvaa viatu, kama kuweka socks ya pande hii unaweka pande huu, kiatu cha pande hii unaweka pande yake, si ndio? Kuna mambo mengine kama kuoga mwili. Sasa mimi nashindwa hapa hivi, mnaona hapa, sijui naoganga hapa namna gani hapa, hata mkono wangu hauingiangi hapa, lakini ninajua, si ndio? Nilifunzwa na mama yangu. Naongea kuhusu adabu na tabia. Unaweza kuona watu wakiendesha gari sana, na wewe utamani kuwa na ujuzi wa kuendesha gari. Utakuja hapo uambie mchungaji akuombee ili upate ujuzi. Utaweza mchungaji kuwapatia ujuzi wa kuendesha? Labda uwaite uwaombee wapate pesa, si ndio? Waende shule. Manake mambo ya kuendesha gari ni mambo ya nidhamu, si ndio? Hakuna kibako ya Roho Mtakatifu pale. Anaweza kukusaidia ndio, ukiendesha unaweza, ni lazima umtegemee, akulainishe kwa barabara, akuzuie, akutolee vizuizi. Lakini kule ule ujuzi wa steering, kuweka brake, kujua speed yako au to corner ina corner, ai, hiyo ni kuzoea. Lazima uende shule, ukae chini, ufundishwe, ufundishwe, uambiwe umepita. Umeshawahi kuona Kenya mtu ambaye ako na macho mawili, ako na mikono miwili na miguu miwili, ameenda shule ya kusomea uendeshaji wa gari na kumesemekana au maafisa wamesema huyu Mkenya huyu hawezi kuendesha gari? Kuna mtu village yenu ameambiwa na serikali hawezi? Kunaye unajua? Mimi sijui, lakini kuna kitu najua. Kuna watu walianguka mitihani ya standard 7 or 8, na wengine walianguka ya form 4, kuna wengine walienda vyuo vikuu wakaanguka. Lakini kusoma gari, ai, sijaona. Kama mimi nilienda mara ya kwanza nikaanguka, wewe mzee, enda urudi shule tena. Nikaenda na nikapita it within one week. Mimi sijaona mtu. Na kuna dada yetu ambaye ameshaaga, wakati huo walikuwa wanafundishwa gari, ilikuwa wakati mgumu sana. Huyo dada alifanya driving mitihani ngapi? Mara 13. Kumi na manake maofisa walikuwa wanataka hongo, naye alikuwa ameokoka ile zaidi, akawaambia mimi siwezi kuwapatia.
Hongo, nitaendelea hadi mtanipitisha. Dada anaenda anaanguka, anaenda anaanguka. Ai, watu wakachoka, wakasema wewe huwezi kupita, pita uende, umetuchokesha hapa na kazi ya kurudia rudia. Si ati hakuwa anajua, alikuwa anataka pesa. Mimi sijaona, manake mambo ya kujizoeza ni mambo ya kutia bidii, ni mambo ya kuamua kwa roho yako. Siku ya leo, ndugu zanguni, tunaongea kuhusu mambo ya kimaisha na mambo ya kiroho. Kuna mambo ya kiroho mengine yanalingana sana na mambo ya kiulimwengu. Vile tumesema kuendesha gari, kujifunza kuandika, akina mama kujifunza kupika keki kwako nyumbani, hapo hapo kukaanga cha kideri vizuri. Kuna kipindi inaitwa chakula yote si githeri au inaitwaje? Wewe kila kitu napika kama githeri, kila kitu ni githeri. Hapana, kuna chakula ingine hali ya juu kidogo, si ndio? Ni kuzoea tu. Sasa hayo mambo yanalingana na mambo mengine ya Biblia. Kujifunza kuamka wakati fulani ili usome Biblia, kufungua macho yako na kuielekeza katika mistari na kumalizia na kusimama na kujiuliza, nimesoma nini? Unaenda unasoma soma, sura moja inaisha. Mambo ya kuzoea kusoma, hayo ni mazoezi. Uzuri ni kwamba Mungu anatupatia neema, si ndio? Maanake tunamtegemea, tunamuomba. Sasa tunajiuliza hapa siku ya leo, tumeona kwamba kuna faida kubwa ya kusoma kila andiko. Maanake kila andiko limewekwa pale na Mungu kwa kutufundisha, kutuelimisha, kutuelekeza, yani kutusaidia ili tukue kwa njia halisi, ili tufike kiwango ambacho tunaweza kutumika katika kanisa la Bwana. Sasa ikiwa kuna yale makusudi ya Mungu kuhusu maisha yako, ili ukamilike, uweze kuyafikia na kutekeleza kwa njia ambayo inamletea Mungu ushuhuda. Tutafanya nini ikiwa umekataa kufanya mazoezi? Mungu atafanya nini? Na anasema ufanye nini? Ujizoeze, si ndio? Hapo sasa mnaaganwa na Mungu. Anasema basi wewe kaa ufike mbinguni kwa sababu damu imekusafisha, si ndio? Tayari umesafishwa na damu na ndio tu mlango ya kuingiza kule mbinguni. Lakini ikiwa ni upako wa kufanya kazi ya Mungu, Mungu anasema huyu tukimpatia uwezo, tukimpatia kibali, tukipatia neema, hataweza, atatuaibisha. Ngoja tuachane na yeye. Sasa unaona kuna watu wengine kanisani, au watu wangefanya maajabu katika kanisa, wangefanya maajabu. Wengine mchungaji au unaona wako na uwezo wa kuombea watu waamuke wakiwa maiti, lakini Mungu akiwaangalia, huyu nikimpatia uwezo wa kuamsha maiti atakufa. Huyu utaamsha na wewe, kwa sababu hilo jambo ambalo umelitenda linataka mtu mnyenyekevu kabisa. Lakini kule kunyenyekea si ati ni kusema mimi nimenyenyekea, ni kule ndani ya roho kabisa. Umetengenezwa na neno la Mungu, umebadilishwa, umelainishwa, yani umekufa ndani, huwezi kukufa tena, si ndio? Ni neno tu linaweza kukufanya hivyo. Sasa tuombe ili turudie neno la Mungu, tulisome kila siku kama hali ya maisha yetu, tulikubali, tulikubalie, litufunze, litulainishe, lituongoze, litubadilishe, ili tuwe watu kamili ambao wanaweza kumtumikia Mungu. Ningependa tuangalie Psalms. Yes, Psalms, yes, ndio. Sio, heri wasiotii shuhuda wazitiio, ndio ile Kiswahili mpya hiyo.
Heri wasitiio shuhuda zake, wamtafutao kwa moyo wote. Na neno heri si ni baraka? Heri ni baraka. Yaani kuna baraka ya wale wanaofanya hivyo, si ndio? Sasa unaona ile baraka ni wale wanaozitii shuhuda, testimonies. Yaani yale Mungu ametuandikia tu, yale yalitukia, tunaona Daudi alifanya hivi, mchungaji fulani, nabii fulani alifanya haya, Mungu alimbariki. Shuhuda zimeandikwa hapa. Biblia ni ushuhuda tupu, si ndio? Ya yale mambo yalitendeka kwa wale waliomwamini Mungu. Sasa hizo shuhuda huwaingilia wale wamtafutao kwa moyo wao. Moyo wao nini? Kujua hizo shuhuda, kufanya hayo mambo ambayo tunayafuata, kwa sababu Mungu anashuhudia yale mambo ambayo yametendeka na tunapata kuamini. Hata Paulo akasema hii Biblia mmeandikiwa kama shuhuda ya yale mambo Waisraeli waliotenda, wengine wakafa, wengine wakabarikiwa. Mjue ni sisi tumeandikiwa ili tuyajue, na tukiyajua tutajua vile tunatakiwa kufanya. Sasa ukiwa utapata utiifu, utaweza kutii, basi ni lazima uwe na moyo wa kutafuta. Hiyo ni nini imeandikwa pale? Bwana asifiwe. Aha, tuendelee kidogo. Naam, hawakutenda ubatili, mambo mabaya, wamekwenda katika njia zake. Sasa njia ziko wapi? Ikiwa hawatendi vibaya ni kwa sababu wanajua njia za Mungu, si ndio? Na njia za Mungu zote ziko wapi? Si njia moja, ni njia kwa wingi, njia zake. Njia za Mungu ziko wapi ambazo huwafanya watu wasifanye mambo ya ubatili, mambo ya uchafu? Njia hizo tutapata kuzijua namna gani? Katika sheria ya Bwana. Tuendelee kidogo. Good. Inaonekana tunasema ami hapo. Ngoja tuseme hivi. Wewe jisomee mwenyewe hizo Psalm 119 yote itakuonyesha kwamba hizo baraka zote huja kwa watu wale wamejitolea kujua njia za Mungu, kanuni za Mungu, shuhuda za Mungu, masharti ya Mungu, mambo yote ambayo tumeandikiwa hapa. Ikiwa baraka hizo zitakufuata, lazima na wewe utie bidii ujue, ili ukienda mbele za Mungu namwambia Mungu, najua vile umesema katika neno lako, nimetimiza masharti yako, mimi nasimama hapa Mungu, ninaomba unisaidie, unibariki. Lakini ikiwa huwezi kusimama mbele ya Mungu umwambie neno lako limesema hivi na nimetimiza, utaweza kumwambiaje kwa uhakika ili na yeye asikie sauti yako? Ukiwa umeenda kwa judge na unataka akuamulie kesi yako vizuri, atakuuliza, kwani unajua sheria? Yeah, hiyo najua ni haki yangu. Ya. Sasa wewe hujasoma haki yako yote na umeenda kwa Mungu. Mungu na malaika wake wanasimama pale wasikilize ombi lako. Hai, wanasema malaika, nafikiria tu malaika wanasemezana, wanasema na huyo mtu analia vizuri, na huyo mtu amejifunga chakula siku nyingi, lakini hajui kile analilia. Hatuelezi vizuri kama anajua. Manake ikiwa anajua, amesoma maandiko, anakiinua mbele ya Mungu, anasema nimesoma maandiko ya kwamba Mungu yule ambaye hutoa na yeye hubarikiwa, na Mungu umeona nimetoa mimi fungu la 10, basi nainua mikono yangu kwako ili na wewe ufanye tendo ambalo umesema uliahidi utatenda, si ndio? Basi ndugu zangu, neno tunalosema leo ni hili kwa njia ya kifupi. Tuko na jukumu kubwa, kwa sababu hakuna njia nyingine ya kujua sheria ya Mungu, hakuna njia nyingine ya kushika neno la Mungu. Ni lazima sisi tujifanye kuwa watoto, pia tunatamani kila siku kunywa maziwa halisi ya kiroho, na lazima basi itabidi tutie nidhamu. Na nidhamu tumesema si kipawa cha Roho Mtakatifu, Nidhamu ni kitu cha kufanya mazoezi na hayo mambo tutayashika. Taomba sasa ya kwamba kila mmoja wetu hapa atajiamulia yeye mwenyewe kufanya mazoezi ya kusoma Biblia kila siku hadi hiyo nidhamu ya kusoma kila siku, ya kuamuka, sio mapema sana, mapema kidogo, hiyo ili uwe na nafasi, uwe mtindo wako, iwe desturi yako, iwe ndio njia halisi, iwe ni asili yako, iwe imekuwa namna yako, desturi yako. Na hayo yanakuja tu kwa sababu tumeamua kufanya mazoezi. Bwana atubariki na tuweze kuamua kwamba ikiwa hakuna njia nyingine ni mazoezi tu. Na mimi mchungaji ninaamua niamuke au nife, nitafanya hiyo mazoezi, si ndio? Kwa sababu najua nikifanya hiyo mazoezi Roho Mtakatifu ataniona na atanipatia baraka ya kuwa na uzoefu wa kuamka na kusoma Biblia kila siku, ukianzia mwanzo kufika mwisho. Nimesema mimi nasoma mara yangu ya 42 na inanifurahisha. Tumeanza hapo kitambo kidogo, manake katika maisha ya Ukristo kila mtu ako na safari yake, si ndio? Sisi tulianzia pale mapema zaidi ili kuongoza wengine, kuonyesha kwamba kuna uwezekano. Na wewe ukiwa umeanza safari yako leo, endanisha na Mungu, si ndio? Andamana na Mungu. Utaambia wajukuu ya kwamba mimi nimesoma Biblia mara 5, mara 10, na wajukuu wako wakiwa katika ile shule wakienda kubishana na walimu ambao ni walimu wa shetani. Manake hatujui walimu wa watoto wetu ni wa aina gani. Wengine ni washerati, wengine wanafanya uzinzi, wengine ni wa kufanya ushoga. Manake vile amefanya manywele yake, maandishi yake, mitindo yake sielewi. Yule mtoto wetu ambaye atakuwa na nafasi ya kuangalia mwalimu, amwambie, mwalimu, nasikia vile unasema, lakini nyanya yangu nikimwangalia vile ameishi, amesoma Biblia mara ya 10. Ai, huyo ndiye model yangu. Nyanya yangu. Ai, huyo ni my model. She loves me. Every word she has told me occurs because she's a godly. Wewe ni ujinga unaniandikia hapa. Ni mtoto gani ataangalia mwalimu na macho yake, mwalimu huo ni ujinga. Na mimi niko na haki ya kujikinga katika ujinga wako. Ni mtoto tu anajua nyanya yake anasoma Biblia. Tujisomee Biblia kwa niaba yetu na tuweke nambari nyingi za usomaji wa Biblia ili wajukuu wetu na wao wajue Biblia ni nzuri. Manake hao watoto wanaokuja hawaamini mambo ikiwa haujasema ni nambari ngapi umesema. Ukiwaambia nilituma video kwa YouTube, watakuuliza imeona na watu wangapi, nambari ngapi? Ukisema ni moja, ondoa hiyo. Ukisema imeonekana bilioni 1, inasema kitu, manamba ndio inaongea siku hizi. Na wewe weka nambari ya kusoma Biblia, weka nambari. Wajukuu wako umesoma mara ngapi? 10. Hiyo ni kitu ya maana. Tusome Biblia, tuonyeshe wajukuu wetu na wataokuja hapo baadaye ya kwamba kusoma Biblia kuna maana. Bwana asifiwe. Tuombe. Bwana, tukusifu sana siku ya leo kutupatia kibali cha kuongea kuhusu nidhamu na uzoefu wa kusoma Biblia, na kwamba unajua kwamba tumepingwa miaka mingi na shetani akitufunza kwamba kusoma Biblia hakuna maana, lakini tumegundua siri ya kwamba tulikuwa tumeshindwa kwa sababu si kibali cha Roho Mtakatifu, si kipawa cha Roho Mtakatifu, ni jambo la kujizoeza. Tunakushukuru kwa wao ambao leo wamefuzu wakionyesha dalili kwamba hili jambo la kusoma kila siku linawezekana. Taombea Bwana washirika wa kanisa hili, wafuasi wote, ya kwamba wale wameona kikundi hiki hapa mbele na wale wamesikia ujumbe huu sasa, na wale wamekuwa wakifuatilia mchungaji wao wakihimiza usomaji wa neno. Bwana, tunawainua na tunawaombea na kwamba Mzigo wa kiroho katika maisha yao, na wao waweze kuamua kwamba watajitokeza ili Bwana na wao waweke nidhamu ya kusoma Biblia kila siku, ili wao wanakutana na wewe kila asubuhi, waweze kujua kila andiko ambalo umetuandikia la kutuelekeza, ili na wao Bwana waweze kukamilika, kuwaruhusu kutenda yale yote Mungu umewapatia katika maisha yao. Unajua kuna neema ya kutosha tunapojitahidi na kuamua kufanya yale Mungu yanayofurahisha. Taomba katika kanisa hili ya kwamba kutatokea kikundi kingine hata kikubwa zaidi ambazo kitakuwa jumuiya ya wale ambao wamesema sitaki kuacha nyuma. Bwana, tuwaombea kwamba na wao pia watashiriki katika chakula chako na watafurahia. Tuomba hayo katika jina la Yesu Kristo aliye Mwokozi wetu. Amen. Mbarikiwe sana.
Amenitia mafuta niwahubiri wanyenyekevu habari njema ya ufalme. Roho wa Bwana yuko juu yangu, amenitia mafuta niwahubiri wanyenyekevu habari njema ya ufalme. Mafuta huvunja nira, huondoa mizigo mizito, maovu inaharibiwa.